Katu watazamaji wa Masjid Songea TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha darsa ambalo naendeshwa na Sheikh Nuhi bin Osman Bungurugo, imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na wiki iliyopita tuliishia katika salatu janaiza, katika kipengele kinachosema jinsi ya kumwandaa marehemu, jinsi ya kumwandaa marehemu. Na ndio kipande ambacho ilikuwa Sheikh anazungumzia ni suala la kumvisha sanda marehemu, suala la kumvisha sanda marehemu. Bila kupoteza muda, mkaribishe Sheikh ili aendelee na darsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Naam, tunaendelea katika mlango wa swala ya janaiza. Inasema faslun fi arkani salati ala almayiti, nguzo za swala ya maiti ya janaiza hiyo, wama yataallaqu biha, na yaliyotaallaqi na hilo. Anasema ajmaa almuslimun fi kulli asri ala wujubi salati ala almayiti, ala wujubi salati ala man tufiya min almuslimina. Wamepatana ajmaa, wamepatana Waislamu katika zama zote juu ya kupasa swala kwa yule aliyokufa miongoni mwa Waislamu. Muislamu akifa lazima aswaliwe, na hiyo imethibiti kutoka kwa Mtume sallama, tendo lake na amri yake hiyo. Kwa hiyo Muislamu akifa, basi katika ambayo anatakiwa kufanyiwa ni kuswaliwa, ghusuluhu, takfinuhu, salatu alayhi wa dafnuhu. Hayo mambo ndio yanatakiwa kufanyiwa Muislamu akifa, ni muhimu hayo, yasiachwe: kumkosha, kumtia sandani, kumswalia na kumzika. Arkanu salati almayiti sab'atun, nguzo za swala ya maiti ni saba. Hii swala kama swala nyingine mtu anavyotakiwa kuiswali, kama hii swala tano. Sasa ikiwepo swala ya maiti, basi na watu wanatakiwa wale wale wanaoswali swala tano wanatakiwa waswaliwe wale wale. Si kwamba labda kuna watu maalum ndio wao ndio waswaliaji wa maiti. Ni ibada kama kawaida hiyo. Mshangao pakileta janaiza hapa, hawa walioswali hapa kwenye dhuhuri au la asri, ikiletwa janaiza hapo wanarudi nyuma wengine. Ina thawabu nyingi kweli swala ya janaiza. Na halafu katika vitu vinavyomnufaisha maiti ni hiyo, anaombewa dua bwana. Al-awwalu niyatu ka ghairiha, nguzo ya kwanza ni kutia nia kama ibada nyingine, kama swala nyingine. Hapana budi kuleta nia. Muigia neno lake hapo Mtume sallama, innamal a'malu binniyati, Katika matendo yanazingatiwa nia. Kama hakuna nia, basi matendo hayo hayahesabiki. Na inatakiwa ujue mahala pake hiyo nia katika moyo, alafu iwe wa annaha takunu muqtarinata bi awwalil amal, ile nia ikutane na mwanzo wa lile tendo. Ndio nia pale unataka kufanya lile jambo lile, ndio unatia nia. Si kwamba jambo unalotaka kufanya liko Ilala kule msikiti wa juu kule unatia nia hapa. Athani, na nguzo ya pili, arba'u takbirati, kuleta takbiri nne. Nia usalli ala hadha almayit fardhu alkifaya lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tayari hiyo. Ukishatia nia hapo, alafu ukishahirimia hapo, unasoma suratul Fatiha. Ukishamaliza Allahu akbar, takbiri ya pili. Athalithu, na ya tatu, qiraatul Fatiha, kusoma alhamdu, nguzo ya tatu. Kisha hirimia kwanza, alafu unaleta unasoma alhamdu. Sina takbiri nne. Allahu akbar, ndio shahirimia hiyo moja hiyo. Ya pili unasoma suratul Fatiha, ukimaliza Allahu akbar, ya pili hiyo, bado mbili. Arabiu, na nguzo ya nne, alqiyamu lilqadiri, ni kusimama kwa yule anayeweza. Uwezi unakaa kitako kama swala nyingine, swala yote ya kawaida hii. Ikiwa unashindwa kusimama, umeruhusiwa kukaa kitako, hata kulala pia umeruhusiwa, kujilaza, mradi uswali. Na janaiza kadhalika, unakaa kitako basi kama kawaida. Alkhamisu, na nguzo ya tano, salatu ala nabii, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada thania, baada ya ile rakaa ya pili, baada ya takbiri ya pili. Asadisu, na nguzo ya sita, dua lilmayiti, kumwombea dua maiti baada thalitha, baada ile takbiri ya tatu. Huyu hakuleta kwa mpango, kazungusha zungusha kidogo, hakuleta kwa mpango, ndio maana
Kona inawachanganya.
usalli ala hadha almayit arba'a takbir lillahi ta'ala, Allahu anda tu usalli ala hadha almayit lillahi ta'ala, Allahu akbar, fardhu alkifaya lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tayari. A'udhu billahi minash shaitani, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin, amin. Allahu akbar. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu akbar. Ya tatu hiyo. Allahumma ighfir lahu wa arhamhu. Allahu akbar. Hiyo ndio mwisho. Mtu kishaswaliwa hapo tayari. Wanasema mbona mnani mfupi tu? Mkamilika yale mambo yote. Ile kuongeza dua ndefu kama unaelewa vizuri sasa. Lakini hujui, ile ile tu. Usalli ala hadha almayiti fardhul kifaya lillahi ta'ala. Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fatiha mpaka mwisho. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Hizo hizo tu. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu wa arhamhu. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Wewe umekuja tu, wala haina ugumu wowote, si kazi. Elewana hapo eh? Waqad dalla ala dhalika fi'luhu sallallahu alaihi wasallam, imefahamika hilo tendo lake la kumswalia Mtume sallama, kuswali janaiza. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallama qala, Mtume amesema, marra biqabrin, amepita katika kaburi moja, qad dufina lailan, mtu amezikwa usiku. Faqala, Mtume akasema, mata dufina hadha, amezikwa lini huyu? Qalu albariha, jana. Qala, Mtume akasema, afala adhantumuni, mbona hamkunijulisha? Faqalu, wakasema wale, dafanahu fi dhulmati llail, tumemzika usiku giza nene. Fakarihina an nuqidhuka, tumechukia kukuamsha usiku, tukaona si vizuri. Giza lilikuwa nene na mtu kishakufa, sasa tumemzika usiku. Wale Waarabu sio mchezo, ukijaribu tu wanakufukia,
Hawacheleweshi, hawacheleweshi
hakuna kulaza.
pale pale wa moto.
Sasa mtu amekufa usiku, hata Mtume salama akaona kwenda kumwamsha bwana, utachelewa bwana. Mtume salama bwana, unamchelewesha bwana, tunamheshimu, alafu usiku huo atataabika. Sasa anawaambia kwa nini msingenifahamisha? Basi faqama, Mtume akasimama, fasafafna khalfahu, na sisi tukapiga swafu nyuma yake tukaswali. Qala Ibn Abbas, Abdallah ibn Abbas anasema wa ana fihim, na mimi ni katika hao walioswali. Fasalla alayhi, Mtume akaswali. Sawa hapo. Naam. Asabiu, na nguzo ya saba, assalamu, kutoa salamu. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah
Sio assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wabarakatuh.
wa baraka. Haina tatizo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haina shida hiyo. Anasema yusallim taslimataini liannaha salatu, ni swala pia hii, lazima utoe salamu mbili. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallama kana yaf'alu taslima ala al-janaza mithlu taslim fi salati, alikuwa akitoa salamu Mtume salama ya janaza kama vile salamu kwenye swala. Hiyo tofauti. Wa yusannu raf'u yadaihi fi takbirati, ni suna kuinua mikono yake miwili katika takbiri zote. Yusalli ala hadha almayit fardhu kifaya lillahi ta'ala, Allahu akbar, alafu alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Allahu akbar, Alafu Allahumma salli ala Muhammad, Allahu akbar. Alafu Allahumma ighfir lahu wa arhamhu, Allahu akbar. Salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum. Yani kuinua mikono namna hii ni sunna.
Mwalimu, usalli ala hadha almayyit, mwanamke hadhihi.
Lakini haina tatizo,
Hapo sasa, hapo hadha almayyit, sahihi, hadhihi
lakini dhamiri sio sawa, lakini hapaharibiki jambo.
kwa maana hata akiwa mwanaume hadha almayit, mwanamke hadha almayit, sawa.
Ukisema ina tatizo na sio hivyo. Wanasema kila jambo dogo linaingia kwenye kubwa. Sasa mwanamke na mwanaume, mwanamke yuko juu, mwanaume yuko juu.
Mwanaume juu,
Kwa hiyo ukitaja hivi si tatizo, haina shida.
hamna shida.
Ya ayyuhalladhina amanu, si hii wao inaashiria wanaume.
Wao
Sasa ndio hao peke yao, na kina mama wamo.
hapana, na kina mama
Umeelewa vizuri hapo? Haina tatizo.
Ustaz, na kama jeneza liko mbali, mfano tutaswalia hapo,
hadhihi almayit,
Naam.
jeneza liko mbali na utaswali sasa,
Najashi aliswaliwa, tulisema ilipita.
hiyo imepita hiyo, tuelezea.
Mtume salama aliletewa taarifa na Jibril alayhi salam kwamba Najashi amekufa kule, kwa hiyo mswalieni. Sasa hapa akashangaa, kwani swala gani sasa Najashi amekufa huko? Umepataje? Jibril kashuka.
haina shida.
Haina tatizo. Sasa na sasa sisi hapa hivyo mtu, lakini sasa wewe usisubiri uende maiti yako hapo alafu unasubiri uswali wakati unakwenda wewe. Kama hivi mtu amekufa Kenya huko wapi Mwanza, nyinyi hamkuhudhuria jeneza hiyo, basi mnaswalia hapo. Umeelewa? Kwa sababu hiyo sio wewe uko pale pale uswalia alafu baadaye ndio uswalia. Sio hivyo. Ipo swala ya maiti ghaibu. Sisi tunaswali swali hapa mwalimu hapa.
Sasa mwalimu, hapo ghaibu hapo, umeona hapo ghaibu hiyo ghaibu. Mfano sasa taarifa wewe zimekujia kisa kinene usiku, kama jamaa usiku hapo, umeona bana, kama hapo mtume kamtoka mtu tayari kashafanyaje, kashazikwa, kisha sasa wewe umeleta taarifa usiku, uko mbali, umeona bana, na jamaa fasa fasa wamemzika, unamswalia hapo,
Kishazikwa. Unamswalia hata kukicha kesho, hata amekufa wiki ya jana, baada ya kuzika tu.
unamswalia kabla ya kuzika,
Si kwamba hajazikwa. Yaani nyinyi mnaswalia swala ya ghaibu, mtu kishazikwa.
au hata kama zikiletwa hapo hapo taarifa, ukiswalia sawa.
Ukileta hapo hamna tatizo. Lakini kama amezikwa pengine wiki ya jana, mmeletwa taarifa, jamani sharifu fulani huko amekufa, mwanachuoni fulani amekufa huko. Tumswalie. Tumswaliwa. Sawa hapo. Wal israru, na kusirisha wakati mnaswali, hata ikiwa swala ya usiku, janaiza mnaswalia usiku, suna kusirisha kimya kimya. An Abi Amama radhiallahu anhu annahu qala as-sunnatu fi salati al-janaza, suna katika swala ya janaiza, an yaqra fi takbirati al-ula bi ummi al-Qur'ani, ni suna kusoma katika ile takbiri ya baada ya takbiri ya kwanza unasoma suratul Fatiha makhafatan, hali ya kimya kimya. Thumma yukabiru thalatha, kisha ataleta takbiri tatu baada ya hapo. Wa yusallimu inda al-akhira, na atatoa salamu ile ya mwisho vile vile sirra makhafatan sirra, yani makhafa ni sirra. Wataawudhu, na kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, usalli ala hadha almayit wa sifati Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, unaendelea. Duna aliftitahi, Kinyume ile wajjahtu wajhi alladhi fatara uleti.
Wajihia. Swala maiti wajjahtu wajhia. Swala maiti wajjahtu wajhia.
Kwa sababu inasema si tatizo, lakini wanasema hii mabuniwa la takhfifi, yani inatakiwa wepesi wepesi, sio kuongeza ongeza mambo mengi, ndio anaposema hapo. Zama zake ni fupi.
Lakini hata maneno ya mwalimu wajjahtu wajhia na kwa tofauti ujue. Yale maneno ya wajjahtu wajhia ni moja kwa moja na inaenda kwenye ibada, inalenga kwenye ibada.
Ndio.
Sio kwenye maiti.
Kwani swala ya jeneza si ibada hiyo? Inafanyika wapi?
No ibada, lakini sasa pale sisi kwenye wajjahtu wajhia lengo si wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu anauelekeza uso wangu kwako, muumba mbingu na ardhi, umeona? Sasa ile maiti tofauti.
Ndio. Kama hiyo tu, haina hamna tofauti.
Sasa maiti pale tunamsalia maiti, lakini
Ndio. Kwani sura Fatiha tunasoma kama ile ile ya kwenye swala?
ile zishakuwa nguzo.
Ndio. Kwenye suna kadhalika. Si tatizo. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara, maana nimeelekeza uso wangu kwa Mola ambaye aliumba mbingu na ardhi. Na hii si hiyo tunaelekea kibla kule, kibla. Shida yote. Wa yushtaratu fiha, ni sharti katika swala ya janaiza, shurutu salati, patashartiwa katika hiyo swala ya janaiza shurutu salati, shuruti za swala vile vile. Shuruti za swala, kabla hujaingia ndani ya swala unatakiwa kuchukua udhu, uwe na udhu, usiwe na janaba, usiwe na najisi. Ndio shuruti zake, hapo ndio unaingia kwenye swala. Kama unavyo vitu hivyo vinakuzuia usiswali wewe janaiza hivyo hivyo.
Wanasema kwamba nilipata kumsikia mtu anasema kwamba salatu janaiza unaweza ukaswalia hata kama huna udhu, kwa sababu ni dua.
Yapo maneno hayo kitabuni, yamo hayo maneno, lakini sasa yani usitolee fatwa unajifanya kama ndio bingwa, maji yapo ndio nini hapa, alafu unafanya hivyo sasa, si dua tu. Kwani dua halitaki usafi? Kuwa na wewe unataka kufanza dua, si vizuri kuchukua udhu, si ndio?
Ndio.
Wewe unataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi unachukua udhu, ndio sunna hiyo, wala si hoja hiyo.
Moja wakati ndogo
Ni kweli iko vitabuni, lakini ikifikia kuna udhuru sasa namna hiyo, hamna tatizo, imekuwa safi kwa hilo jambo, lakini sio makusudi kwa hoja, si dua tu bwana. Ndio dua, kwani dua halitaki uwe msafi, ndio linataka sana wapo.
safi.
Naam.
Wa yusalli ala alghaibi, unaona huyo anaswaliwa aliyo mbali, walmadufuni, na aliyozikwa, fil baladi, katika mji, man kana fi ahli katika mji uko mbali huko. Ndio zungumza hapo, jamani, fulani amekufa bwana Mwanza huko. Tunamjua tulikuwa tunaswali swali naye amezikwa bwana. Basi baada ya swala tumswalie jamani. Naombea dua ni suna. Walmadufuni fil baladi, na yule aliyozikwa katika mji, man kana min ahli faradhi salati alayhi yaumil mauti, yaumal mauti, kwa yule ambaye siku aliyokufa kule yule mtu ilikuwa ni ahli swala, ahli wa fardhi. Mfano, yuko mzee wako kijijini kule amekufa miaka 20 25 iliyopita, unaweza ukamswalia leo hii, lakini kwa sharti ule miaka 25 iliyopita hiyo, wewe ni mtu balighi, ushakuwa balighi, sio ulikuwa bado mtoto, ulikuwa ni mtu wa faradhi. Umeelewana vizuri hapo?
Unaelewa? Unaweza ukamswalia maiti aliyokufa tu miaka 20, lakini kwa sharti kipindi alichokufa wewe ushakuwa balighi mukallaf, lakini si ulikuwa mtoto. Umeelewa vizuri hapo? Ndio anavyosema hapo.
Mpambanuzi. Pindi uko mpambanuzi
Sio mpambanuzi, balighi, yaani ushakalifiwa na sheria.
na sheria.
Mpambanuzi si mtoto mdogo anayejua jambo tu,
Hata mtoto mdogo sawa, unaweza ukawa una upambanuzi bado mdogo,
Anajua unapambanuzi, lakini bado hajabalighi, lakini
bado hujakuwa balighi, ushakalifishwa na sheria, ndio alipokufa huyo mtu huyo, basi unamswalia. Lakini kama umekufa wewe bado mtoto mdogo kipindi hicho, haina haja. Illa ala nabii sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo anaswaliwa.
anaswaliwa.
Kwa sababu gani? Anna, kwani sisi lam nakun min ahli fardhi salati alayhi, sisi hatukuwa wenye kuwajibika kipindi hicho cha swala alipokufa Mtume sallam, lakini mpaka leo anaswaliwa kwa Mtume tu sallam, miaka iliyopita maelfu kwa maelfu, lakini watu wanamswalia.
1400
Ndio nafasi hiyo anayo Mtume sallam. Au hapo muda
muda
anasema wa aula nasi bisalati alayhi asabatuhu, aliyombora waliobora katika swala juu ya mayiti wale ndugu zake, maasaba ndugu zake wale wa karibu ndio wanakaa mbele pale. Ndivyo inavyotakiwa. Wewe umefiwa na baba yako, basi wewe ndio unatakiwa ukae mbele, wenzako wanakufuata nyuma. Alafu kama mkoani watano sita ndio pale mnakaa nyinyi pale wote, ndio maaswaba. Isipokuwa kama yupo mtu unayemheshimu wewe, shekhe wako au mwanachuoni mtu mkubwa, unatoa nafasi wewe kumpa, tafadhali shekhe bwana, swalie mzee, lakini wewe unayo nafasi hapo. Allahu rasulu alam. Leo sisi ndio kuna mfumo kabisa, yeye mtu akifiwa yeye anakwenda huko nyuma huko kabisa, hata huko msikitini huko umekaingiza msikitini anaswali kule, maana yeye kama halimuhusu kabisa kule kuswalia. Kumbe wewe ndio unatakiwa ukae mbele hapo, haikuhusu vipi? Basi maustazi maimamu wanatangulia. Hata ukimwambia yuko wapi jamani, mwenye maiti huyu yuko wapi? Niko bwana, endelee twende shekhe.
anakimbia.
Kama ni hivyo basi na mapema unamnong'oneza shekhe, bwana endelee kuswalia bwana. Basi ikitokea kimeletwa maiti hapa, basi mtu anatangulia pale, hakuna anayejulikana julikana. Hivi vitu vinafanywa na wenyewe. Ndoa hamna ustazi na kipengele cha ustazi kwenye ndoa, kwenye kuzika huku hakuna kipengele cha ustazi, ndoa yote. Lakini ndoa bila ustazi sasa hivi inaharibika, sababu watu wenyewe hawako tayari kwenye jambo lao. Na kweli wewe utaona pale unapokwenda kwenye ndoa tu, Ule kumlakinia yule mtu yule, haya muoze sasa, wewe ndio, wewe si ndio wali, muoze sasa mwanao huyo mkweo muoze, mpaka umlakinie ndio anaweza. Mwambie nimekuoza binti yangu fulani binti fulani kwa mahari waliokubaliana. Nasema naye tena mara ya pili, ukinyamaza arudia vile vile, hawezi. Yaani namna lilivyokuwa gumu kwake.
Woga sio watu woga,
Oga gani? Hajui.
woga,
Sasa oga vipi?
Kitete
Sio.
macho ya watu yanatisha.
Hamna oga. Haelewi. Mpaka zote tatu umwambie. Namna gani? Kumbe ni jambo tu, unakaa mwenyewe pale. Yuko pembeni, kaa basi. Abdallah bin Umar, abe, nimekuoza binti yangu Fatuma binti nani kwa mahari mliokubaliana. Kubali? Ndio, nimekubali. Fatiha. Ndio nimekwisha.
hizo nyingine sunna hizo.
Moja tu wewe, Bwana Abdallah bin Umar, naam, nimekuoza binti yangu. Maneno hayo yana tatizo wapi? Fulani binti fulani kwa mahari yake kadhaa. Umekubali? Sema nimekubali. Basi kakubali nini? Kumuoa huyo binti yako kwa mahari yale. Kwa kusema nimekubali kumuoa binti yako kwa mahari kadhaa. Hiyo nyongeza nyongeza hiyo tu. Lakini hiyo hiyo tu nimekubali, umekubali, nimekubali. Haya maneno matatu tatizo. Kwa hiyo sasa wewe kama una binti yako unataka kuoa, unataka kumoza, jifundishe haya maneno pale pale vizuri mapema. Unatia aibu. Mapema tu mwende ustazi bwana.
Ogopa kukosea.
Unamwendea ustazi mapema. Bwana, mimi nataka kuoza binti yangu, hebu niwekee vizuri yale maneno, hata niandikie, ya kariri. Kuondoa aibu. Sasa mtu mzima kabisa, Muislamu anaswali siku zote hapo hawezi.
Kumuita jina. Kumuita jina tu mtu anaongezesha mtu Rashid.
Wallahi lazim. Fedhea kweli kweli. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linaendeshwa na Sheikh Nuh bin Asmani Ngurugwa, imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na leo alikuwa anazungumzia salatu mayit, jinsi ya kumswalia maiti. Shekhe leo alikuwa anazungumzia jinsi ya kumswalia maiti. Cha ajabu sasa, watu wengi ikiletwa maiti tunaikimbia, na wenye kipaumbele cha maiti ni wale ndugu zake wa karibu. Inshallah tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno ya haki na kufanyia kazi. Nyuma ya kamera tulikuwa naye ndugu zetu, kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika darasa hili, ni mimi mtangazaji wako Mikdad bin Abdallah. Tutaonana tena kesho panapo majaliwa ya Allah. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.